Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, mnaendeleaje? Kwanza nishukuru Mungu kwa yale makuu ambayo anafanya kwenye maisha yangu. Kusema na ukweli, Mungu ameweza kusimama kwenye njia zangu na sitakosa kutoa ushuhuda wa vile Mungu ameweza kufanya. Na ndio maana nimekaa nikawaza kweli ninaweza fanya nini ili Mungu aweze kufurahia kitendo ambacho ameweza kufanya kwenye maisha yangu. Lakini pia nikaona baba ya watoto wangu ako na mradi ambao amepanga tarehe 28 kwenda kuvisit watoto yatima. Kwa kweli huyo ni huduma mkubwa na siwezi kosa kusema kwa kweli anaendelea kufanya kazi nzuri, na Mungu aweze kumbariki kwa kazi yake ambayo anaanzisha, na Mungu aweze kufungulia njia. Ila pia nilikuwa naomba kama kwa kweli anaweza nikubalia, mimi sina ubaya wala kitu chochote, ila kupitia hicho kitu niweze kutembelea pia watoto na yeye ili nikaweze kuwabariki, kwa sababu ule ukuu Mungu amefanya kwenye maisha yangu, kwa kweli sina kitu kingine naweza fanya zaidi ya kumtumikia Mungu na kufanya mambo na njia ambazo Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo nilikuwa namuomba mahali popote alipo, kama ataweza kukubali ili tuweze kutembelea watoto pamoja. Inaweza tamani sana kuvisit ama kusupport, kuwa support mkubwa kwa watoto yatima. Kwa kweli si kitu rahisi. Watu wanaweza ona kama ni kitu rahisi, it's not simple kuwa na moyo kama huo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana Ayubu Mwanisenga kwa mradi ambao umeweza kuanzisha, lakini ninakuomba kama utaweza kukubali tuweze kujiunga wote pamoja, tuende tukawape tabasamu watoto ili Mungu aweze kutubariki kupitia hiyo njia. I'm not saying we are together, no, but I'm believing in God kwa kila kitu. Kusema na ukweli, kila kitu kwa Mungu, hakuna jambo ambayo aliwezekani. Tuamini Mungu, twende pamoja tukawape tabasamu. Nipatie ruhusa, hata kama utakubali, lakini I will give you support kwa njia yoyote, na mnaamini kwamba Mungu ataweza kunibariki. Na ninafanya hivi si Mungu anibariki, ila Mungu niweze kumshukuru kwa ukuu ambao Mungu amefanya. Kwa hivyo nimeweza kujitolea kwamba ninataka kwenda tukape watoto tabasamu pamoja na Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, kama utafikiwa na hii message, naomba uweze kuisikiliza. Mimi najua watu, okay, Kiswahili kwangu inakuanga ni shida, but sijui niseme aje. Kama kuna maneno ambayo sijaongea vizuri, okay, mtanielewa, ila nimeongea tu kumfikishia Baba Jareen message. Acha niseme tu mume wangu, sawa? Ya, munisamee kwa chote kama naweza kuwa nimekwaza mtu, lakini mkae mkijua nawapenda sana. Mbarikiwe sana na muwe na wakati mwema. Kwaherini.